الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika masala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika si vinginevyo mafanikio ya mwanadamu yapo katika uchaji wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu katika imani, ikiwa bado tupo katika mwendelezo wa kupeana taaluma kuhusiana na masala mbalimbali yanayohusiana na swala ya tarawih, na sasa hivi tupo katika upande wa masala mbalimbali yanayohusiana na swala ya witri. Na juzi, ikiwa sikosei, tuliahidi tutakuja kuelezea ile dua iliyothibiti kusomwa katika sala ya witri. Lakini kabla ya kuingia kwenye hiyo dua, pia kuna swali limeulizwa, ni ipi hukumu ya kikao cha at-tawarruk fi salati alwitri, katika sala ya witri? Kikao cha tawarruk bimaana kukalia kalio chini. Ni ipi hukumu ya kikao hichi katika sala ya witri? Jawabu la swali hilo, yaqulu Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, as-sunna, jambo lilokuwa la sunna, alla yatawarraka, bimaana mwenye kusali sala witri asikae kikao cha tawarruk, yani kukalia kalio chini, illa fi tashahhudi al-akhiri min as-salati allati fiha tashahhudani, isipokuwa katika tashahudi ya mwisho katika zile sala ambazo zina tashahudi mbili, mfano sala ya magharibi. Amma salatu allati, ama sala ambayo laisa fiha, haina ndani yake illa tashahudun wahid, haina isipokuwa tashahudi moja, kasalati alfajri, kama vile sala alfajiri, waljumaa, na sala ya Ijumaa, wan nawafili, na zile sala za sunna, dhati rakaataini, zenye rakaa mbili, fa innahu, hakika mambo yalivyo, yaftarishu wala yatawarraku, bimaana hizi mtu atakaa kikao cha muftarish, bimaana kuukalia mguu wa kushoto na kuusimamisha mguu wa kulia, wala hatokaa kikao cha atawarruk, yani kulikalia kalio. Marejeo ya hili ambalo nimelisoma hapa, Fatawa Nuru ala Darbi, juzu ya 3 ukurasa wa 23. Kadhalik wayaqulu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, anasema at-tawarruku, kikao cha tawarruk, yani kukalia kalio, innama yakunu fi tashahhudi al-akhiri, hakika si vinginevyo kinakuwa katika tashahudi ya mwisho, min as-salati allati, katika sala ambazo fiha tashahudani, zina tashahudi mbili. Wa amma, na ama ma laysa fiha, sala ambayo haina ndani yake illa tashahudun wahid, isipokuwa tashahudi moja, fa innahu yaftarishu, si vinginevyo hiyo kitakaliwa kikao cha muftarish, yani kukalia mguu wa kushoto na kuusimamisha mguu wa kulia. Lianna hadha huwa hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu huu ndiyo muongozo wa Mtume, sala na amani ziwe juu yake. Marejeo, rejea Sharh Riyadhus Salihin juzu ya kwanza, bimaana ukurasa wa 312. Bali katika akwali zao Sheikh Ibn Baz na Ibn Uthaymeen kwamba amesema ikiwa ile sala ya witri tumesoma juzi kwamba ina sigha mbili kuswaliwa. Sigha ya kwanza, ima mtu asali rakaa tatu zote kwa kukaa tashahudi ya mwisho tu. Kwa ikiwa ataswali sigha hii pia hatokaa kikao cha nini atawarruk, kwa sababu ipatikana ndani yake tashahudi hii moja tu, maana atakaa kikao cha muftarish. Na wakasema au bimaana atakaa, bimaana ataswali rakaa mbili, atatoa salamu, kisha atasimama aswali rakaa hii moja, atoe salamu. Kwa hii rakaa moja pia nayo itakuwa na tashahudi ngapi? Moja. Kwa hiyo hatokaa kikao cha atawarruk, bali atasimamisha mguu wa kulia na kuukalia mguu wa kushoto.
Na ufupisho wa yote haya, bimaana salatul witri, sala ya witri, tajlisu fiha muftarishun, mtu atakaa ndani yake kikao cha muftarish, la tatawarrak, sio kikao cha mutawarrik. Bimaana katika sala ya witri mtu atakaa kikao cha muftarish, kuukalia mguu wa kushoto na kuusimamisha mguu wa kulia. Ama as-tawarruk, kikao cha tawarruk, bimaana hichi kitakaliwa katika zile swala ambazo zina tashahudi mbili. Wallahu aalam. Kwa hilo ni swali. Ama kile ambacho tumekiahidi kuhusiana na duaul qunuti alwitri, bimaana qunutul witri, kwanza tufahamu hii dua ya kunuti ya witri minas sunanil muakkada, ni katika sunna iliyotiliwa mkazo. Waqad warada anin nabii sallallahu alayhi wasallam iddata siyaghin, na imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sigha nyingi. Wa ashhuruha, lakini iliyokuwa mashuhuri, ma thabata fi kutubi sunna, ni ile ambayo imethibiti katika vitabu vya sunna. Awalan as-sighatu athabitatu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza ni ile sigha ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nayo ni kusema Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait tabarakta rabbana wa ta'alayt. Ahlul ilmi wakataja mtu anaweza akazidisha akasema wa sallallahu ala an-nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia lisiseme ndani yake wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, ila lithibiti katika sala. Na riwaya hii imepokelewa kupitia hadithi ambayo sahahu Muhammad an-Nasir al-Albani fi silsilati al-hadithi sahiha, bimaana hadithi ya 307. Kadhalika imepokelewa vile vile katika hadithi ambayo ipo katika Sunan Tirmidhi, bimaana hadithi ambayo dua ambayo inakaribia na dua hii. Kadhalika wanachuoni wengine wakataja ataongeza pia mtu baada ya kusoma dua hii la manja la manja wala manja illa ilaik. Thaniyan, jambo la pili, hal yajuzu ziyadatu fi du'a, je, inafaa kuzidisha ukitoa dua hii? Jawabu, naam, yajuzu an yazida almusalli ba'da ad-du'a al-ma'thuri, inafaa kuzidisha baada mtu kusoma dua hii iliyopokelewa, ma shaa min ad-du'a, kila achokitaka katika dua. Na jawabu hilo bimaana kuna aqwalu ahlul ilmi, bimaana aqwalu ulama. Aqwali ya kwanza, qala Yahya ibn Sharaf an-Nawawi fi al-Majmu'i juzu ya 4 ukurasa wa 158, anasema hivi: yajuzu lilmar'i, inafaa kwa mtu an yazida ala du'ai nabii sallallahu alayhi wasallama, kuzidisha dua juu ya dua ya Mtume sallama fil witri, katika sala witri, baada du'a al-ma'lum, baada ile dua ambayo imepokelewa maalum. Fa inna ad-du'a mashru'un, hakika jambo la kuomba dua limewekwa sheria, wa ma zada alayhi jaiz, na mtu akizidisha, lakini sharti kabla ya kuzidisha kwanza isome ile dua ambayo imefanyaje, imepokelewa, hilo linafaa. Waqala Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari, bimaana juzu ya 4 ukurasa 167, anasema yajuzu lilmusalli, inafaa kwa mwenye kusali, an yudhifa ba'da ad-du'ai al-muthbiti, kuzidisha baada ya dua ile iliyothibiti, ma shaa, ile dua anayoitaka, sawaan fil witri au ghairihi, sawa sawa katika witri au isiyokuwa witri. Lakin arrajih inda alulama, jambo lilokuwa rajih mbele za wanachuoni katika haya masala ambayo tumeyataja, bimaana suala la kwanza, yajuzu ziyadatu ba'da biduai akhar, inajuzu kuzidisha baada ya kusoma ile dua ya asili, bimaana mtu akazidisha dua nyingine. Wa hadha qawlu jumhuru alfuqaha, na hii ndio kauli ya jumhuru alfuqaha. Lakin ufupisho wa yote, ihris ala qawli ad-du'a al-ma'thur, fanya pupa juu ya kusoma ile dua iliyopokelewa katika witri ambayo Allahumma ihdini fi man hadait ila akhirih. Tare. Lakini jambo la pili, yajuzu an tudhifa ba'dahu ma shi'ta min ad-du'a. Al-afdal, kilichokuwa bora zaidi, pamoja na yote hayo, kilichokuwa bora zaidi, adamu tarki sighati nabawiyya, mtu kukosekana kuiacha ile sigha ya Mtume. Maana kilichokuwa bora zaidi mtu aisome ile dua ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile tufahamu kwamba kama tulivyosema juzi kuhusiana na kunuti ya witri, suala hili ni pana, lina ikhtilafu nyingi mbele za wanachuoni. Biidhnillahi taala, kesho tutakuja kujaribu kuzisoma zile ikhtilafu, kwa sababu wapo katika wanachuoni Wanaonelea kwamba katika Ramadhani haijathibiti kuombwa kabisa dua nini? Kunut. Kwa hiyo hilo biidhnillahi taala kesho Allah akitupa tawfiki. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.